Ni Alhamisi ya Oktoba 17 mwaka 2024. Msikilizaji na mtazamaji, hujambo na karibu katika taarifa yetu ya habari, tukikutangazia moja kwa moja kutoka mjini Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Miongoni mwa yale utakayoyasikia kwa siku ya leo ni pamoja na muungano wa jeshi la FARDC UPDF ilitangaza kuua wahuni wawili wa ADF. Na huko Kenya vikao vinaendelea hadi sasa kujaribu kumwondoa madarakani naibu rais wa nchi hiyo. Msikilizaji, hayo ni machache tu kati ya yale mengi tuko nayo katika meza matangazo ya MTV, na kwa niaba ya wote utakaowasikia katika taarifa hii ya habari, jina langu ni Tryphon Odas na karibu sana. Taarifa zetu zinaanzia mjini Beni ambako bado wakazi wa mji wa Beni na wilaya ya Beni wanaendelea kukumbuka watu waliouawa na wanaoendelea tangu mwaka 2014 hadi sasa. Austeri Marivika ametembelea kata ya Gadi mjini Beni ambako amekutana na Bi Kahindo Deniza aliyepoteza ndugu zake sita wa familia moja.
Maana ilikuwa siku za magharibi, ilikuwa magharibi, tumesonga bugali, tumevutia pale kumeza. Sasa mtoto akelala. Ndio nikisema ndi hizi mtoto amelala, nianje ndamulalisha ndio ndaweza kukula. Sasa nilipeleka mtoto kuchumba na hidogo hidogo hikinifuata nyuma hikubwake na bwenye baba kutukuenda lalisa. Hikinifuata kuchumba. Tuko kule kuchumba mara moya tukisikia atake kusalo na kuko bageni na pampasi na bwanangu na viko pale. Mara moya nikisikia mabunduki zinaanza niko kuchumba. Nikikuwa kule kuchumba kimya, nikaikala naomba Mungu ndi basi tunakufa. Niko tu kule, mimi nasikia mabunduki nalia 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 zinanyamaza. Ninasikiliza kule, nasema hapana, mabunduki zinakuwa mingi. Iko nini? Acha nifate tokea, niangalie kama na mimi bananiua, juu sina tena faida kudunia. Bameua watu mingi munyumba. Njoo nikitokea kuchumba, nikisafika kusalo, nikikuta mgeni yango alikuwa kawawicha. Mara moya mtoto niko kukifua na naikali mkita kusegamia. Nikikamata mtoto mimi nafungula njombe, maiti inaanguka chini. Nilikutaka maiti ya mwingine nalala pale na mwingine nalala pale na mwingine kwa msalo. Sana nilikamataka mtoto mimi naingia kuchumba, nikilebera wote bambili wango na waule mgeni. Mimi nakaa nabo kuchumba, niko kule. Mara masaa mrefu nikisikia saa mtogari nakuya. Banashuka, banaingia mnyumba. Mimi nasema hapo niko na mimi niko kukuchumba, kama mnataka malizia, mke malizia, na mimi niko kukuchumba. Ambo mama si hatuke malizia, tunakia basaidia. Ambo tokea kule no, nasema sitaweza kutokea, niko na batoto mbili kumukono. Na mwili iko natetemeka zoa hoga. Musoda moya akinifuata kuchumba, akaenda nibaba kwa mtoto moya. Akiniuliza ba mama, kwa hii saa haona kuna pasha enda? Mimi nasema niko na kwa mimi napasha enda, mama mkwangu iko hapa yulu. Ati kweli ndi ati simama ano tupeleke kwenye mama mkwe wako. Nikishimama ananibia mtoto mumoya nikimpandisha kwa mama mkwe wangu. Kufika kwa mama mkwe wangu, basoda wanaita. Mama mkwe wangu anafungula mlango. Ati kuna kwa nini? Ati ambuno hausimu kuna kwa nini? Wewe ushuke uende ukamate batoto biko munyumba. Uende uchukue tu batoto uwasaidie wenye biko pale bangali hai. Mama mkwe tukishuka tena na mama mkwe wangu, akikeka tunakia mata batoto ale tena tunapandia kule yule. Mara mwa asubuhi tukilamuka basoda na basa ba maiti mugari nesa paka mvile. Njo tule batu sita bali kufaka mwe parcel. Njo hapa mafikiriko mingi mkichwa hatuna kya kufaa. Tusaka bakia tu hivi na tuko na manga manga.
Wenyewe walikufa ni wanani kwako?
Wewe walikufa. Kuko bwanangu kuna kwa na babofi. Sasa babofi njo bali wewe njo bwanangu. Sasa babofi yangu njo balikufaka mu mauaji na mamali kibandango badogo wake ule.
Badogo yake. Sasa mnafikiria nini?
Ya kufikiria. Sijui kama tunapasha maana kimafikishe tu na mnjo ya salama. Tunapenda ile vita iishe makusudi tuweze kulembera watoto. Watoto bana kibarangaika. Tulikuwa kwa mashamba Orientali, tunakosa tunaenda tafuta maisha tuweze kukomeleza watoto, tena tunatoka na tunakimbia. Ndio tuko tu hapa hatuna msimamo tu. Kukulia kuneema. Zuu senye huko msalama unaishiki bie, unahenga unakata sombe unaipigia batoto me tunahenga mbu acha kwenda kule hewe na katala. Mara muna ikala mnakosa kama mkule nini. Maisha na katala tunateseka sana. Tunateseka manake hatuna cha kufaa. Unakosa na franga dawa, mtoto anagonjwa, unakosa mtatusa franga dawa wapi? Msimamo haiko. Sisi tunakosa kama vita na katala kuisa jua nini?
Muungano wa jeshi la FARDC UPDF ilitangaza kuwa wahuni wawili wa ADF MTM na kuchukua silaha katika mapambano makali yaliyozuka pembezoni mwa mto Ebiene katika sekta ya Bapere kaskazini mwa tarafa ya Lubero kusini kaskazini mashariki mwa DRC tarehe 13 Oktoba. Mwandishi wetu Abel Songo Bini Kishea kutoka Manguredjipa ana ripoti zaidi.
Katika matangazo yake kwenye mitandao ya kijamii, Mak Hazukay, msemaji wa jeshi katika operesheni ya Sokola ya kwanza, alisema miongoni mwa magaidi waliouawa ni maleaders wawili, ikiwemo Mzee Musa anayehusika na hesabu ya vikosi, naye Jafar alias Muhadari anayehusika na kuwatolea vyakula waasi kwenye kambi ya Mzee Supatabani wanaogaagaa magharibi mwa barabara ya nambari ya 44 tarafani Mambasa, wote wakiwa na asili ya Uganda. Aliita raia kuepuka kuingia kwenye maeneo hayo, jeshi likiendelea na msako. Kaini Samuel, kiongozi wa shirika la raia kwenye maeneo ya Bapere, alipongeza hata hivyo jeshi la Kongo kwa kazi hiyo na kuomba waendelee na msako ili raia irudi kwenye vijiji vyao na kuendelea na maisha yao ya kawaida. Tukumbuke kwamba baada ya administrator wa tarafa la Lubero kutangaza ufungulifu upya wa kambi la MONUSCO katika maeneo haya ya Lubero, raia wanaendelea kukataa ujio wa vikosi vya MONUSCO, hawa wakichongea MONUSCO kuzungumza na adui kama alivyosema Matofali Jonathan, mojawapo wa vijana wa Bapere. Kaini Samuel aliomba administrator wa tarafa la Lubero kuandaa hotuba ya hadharani mbele ya wakaaji wa Lubero ili kujua maoni yao dhidi ya ujio wa MONUSCO. Nikiripoti kutoka Manguredjipa katika tarafa la Lubero, mimi ni Abel Tsongo kwa niaba ya MTV.
Wakati huo huo, Laurent Mugiraneza, mchambuzi wetu wa kisiasa katika kanda ya maziwa makuu, akiwa kwa sasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ameomba serikali ya Kongo kuzidisha nguvu kwa kumaliza uhalifu wa magaidi wa ADF, kwani raia wamechoshwa kabisa na mauaji.
Tunaendelea basi kuomba kila wakati na kila mara vijana waendelee kusapoti jeshi letu, lakini zaidi ya hayo tunaomba government yetu ifanye nguvu iwezekanavyo. Hatuna kila wakati na kila mara nafasi ya kusikia tu eti wamewakamata wa ADF wawili, wamewatakomeza wakubwa wawili. Hayo sio maneno tunayohitaji. Tunayohitaji sisi ni kutuambia kama tatizo hili la ADF limepata suluhisho, sababu kwa upande ya Uganda wale wa ADF tungepata kujua kwa sababu wamesema eti wanapigania uhuru wa Uganda, lakini mauaji wanaoyafanya hatujui ni nini waendelee kufanya mauaji yao hata Kongo, wakati ambapo hata majeshi ya Uganda wavuke eti wanakuja kuafyeka Kongo kwa sababu ya Wakongomana, lakini mpaka sasa hakuna yale ambayo matokeo ya kweli ambayo tunaweza kushuhudia. Kwa kweli ni kilio mtupu hapa kwetu namna pekee katika sekta Bapere, na tunawaza kama etat de siege ambayo imeweza kufanywa haikuweza kufaulu kwa jambo hilo, ambapo usiku na mchana watu wanauawa. Tunayoomba kwa machache sio kutupatia eti wameua waasi wawili wa ADF wakubwa wawili. Hayo ni maneno tunasikia kila siku. Tunayohitaji ni neno moja kwa government yetu na serikali yetu, na tunajua wana uwezo na nguvu. Tunahitaji tusikie kama wametokomeza ADF NALU na wakaaji wote wa Lubero, Beni, Ituri wanabaki katika usalama.
Aidha, kiongozi wa muungano wa wazazi wa wanafunzi wa Lubero wameomba serikali ya Kongo kuadhibu walimu wote wanaokuwa kwenye mgomo. Mkaguzi wa muungano wa wazazi Steve Diates amesema hayo baada ya uchunguzi ulioendeshwa na kubaini kwamba asilimia 30 ya shule za serikali zimeanzisha mafunzo kwenye shule zao katika Jamhuri ya Kongo. Aliomba serikali hiyo ionyeshe mamlaka yake kwa kuadhibu walimu wote wanaogongania mgomo wa kusukumwa na watu wenye nia mbaya dhidi ya utawala wa Felix Tshisekedi na namna anavyoeleza. Upande wa walimu kuadhibu walimu, ameomba haki yake. Upande wa walimu kuadhibu walimu, Anayeomba haki yake ni kulazimu haki ya binadamu na ni jukumu la viongozi kuwalipa mishahara yao. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia naibu waziri wa sheria na migogoro ya kimataifa Jumatano Oktoba 16 mwaka 2024 alithibitisha dhamira yake ya kuadhibu watu ambao watatambuliwa kama wahusika wa uhalifu na mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC. Waziri huyo ametangaza habari hiyo wakati wa mkutano na waandishi wa habari mjini Kinshasa akishirikiana na msemaji wa serikali ya Kongo Patrick Muyaya. Wakati huo waziri huyo alidokeza kuwa hata watu kutoka upande wa mamlaka nchini DRC wanatuhumiwa kwa uhalifu watakabidhiwa kwa ICC. Hii ni kwa sababu DRC imetayarisha masharti haya kuyawasilisha kwa mwendesha mashtaka. Kwa hiyo ikibainika kuwa kuna mtu yuko upande wa mamlaka lakini akitambuliwa kuwa mmoja wa watuhumiwa wa uhalifu uliofunguliwa na ICC ataadhibiwa. Naibu waziri wa sheria aliripoti kwamba mahakama ya kimataifa ya uhalifu na amani itaanzishwa hivi karibuni kwa ajili ya DRC. Utakumbuka kuwa Jumatano ya Oktoba 14 mwaka 2024, mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu Karim Khan alitangaza kuhuisha tena uchunguzi unaoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mikoa ya mashariki mwa nchi hiyo. Na huko katika Jamhuri ya Kenya jijini Nairobi, vikao vinaendelea hadi sasa kwa kujaribu kumwondoa madarakani naibu rais wa nchi hiyo. Baraza la Seneti kwa muda huo linaendesha uchaguzi wa kesi zinazomkabili Rigathi Gachagua, naibu rais wa Kenya. Mwenzetu Hassan Chawele amezungumza na mwandishi wetu Dennis Chisaka akiwa katika uwanja wa Senta jijini Nairobi.
Vikao vinaendelea pale ambapo vilisimamishwa jana, na katika ratiba ya leo ni kwamba wabunge au labda mwakilishi wa bunge ambaye ndiye aliyewasilisha mswada huu atakuwa anawasilisha malalamishi yake ili kuweza kufahamisha bunge la seneti kwamba vikao hivi au madai haya ambaye aliyaweka aliyatoa wapi na ni kwa misingi gani. Lakini baada ya yeye kuweza kuwasilisha ushahidi huo, kuna nafasi ya mawakili wa Gachagua pia watatakiwa kumuuliza maswali naye akijibu, lakini pia wao wataulizwa maswali na pia kutoa ushahidi wa madai haya ambayo yalitolewa na mbunge huyu ambaye aliwasilisha mswada wa kutaka kumbandua naibu rais Rigathi Gachagua. Baadaye wabunge hawa baada ya kufanya kikao watahitajika kupiga kura. Kumbuka ni madai 11 ambayo ameshtakiwa nayo naibu rais Rigathi Gachagua, na kwa madai haya 11 ikiwemo ni ubadhirifu wa pesa, kutumia vibaya mamlaka, kumdhalilisha rais. Madai haya yote yatakuwa yanasomwa moja baada ya nyingine na wabunge hawa kupiga kura. Kumbuka bunge la seneti lina wabunge 67, na iwapo wabunge 45 watapiga kura na kukubaliana na madai hayo au kukubaliana na swala moja kati ya 11, itakuwa inamuondoa naibu rais Rigathi Gachagua mamlakani. Kwa hiyo hii leo, ratiba ya leo ni baada ya kumaliza kusikiliza kesi hiyo, wabunge watapiga kura. Kumbuka hawa ni wabunge wa bunge la seneti, watapiga kura kukubali au kukataa madai haya, na iwapo watakataa madai yote, Gachagua atakuwa anasalia afisini, lakini iwapo watakubali moja kati ya 11, atakuwa anaondoka mamlakani.
Ni Hassan Chawele akizungumza na mwandishi wetu Dennis Chisaka kuhusiana na vikao vinavyoendelea vya kumuoa madarakani naibu rais wa nchi hiyo. Na huko magharibi mwa Tanzania mkoani Kigoma, mkuu wa mkoa wa Kigoma, kamishna jenerali mstaafu wa jeshi la zimamoto na uokoaji Tobias Andengenye amewataka wakazi mkoani humo kujitokeza na kujiandikisha kwenye daftari la makazi la mpiga kura ili waweze kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika Novemba 27 mwaka 2024. Mkuu wa mkoa wa Kigoma ametoa rai hiyo wakati alipofika kwa ajili ya kujiandikisha katika daftari la makazi la mpiga kura katika mtaa wa Shede, kata ya Kigoma mjini, katika kituo cha ofisi ya mtendaji, ambapo amesisitiza wakazi kujitokeza kujiandikisha ili kuwa mchague kiongozi wanayemtaka na atakayewezesha kusaidia katika utekelezaji wa shughuli za maendeleo zinazotekelezwa na serikali ya awamu ya sita mkoani Kigoma.
Wote ambao hawajajiandikisha kujitokeza kwa wingi wao kujiandikisha ili kwa pamoja tuweze kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ajili ya maendeleo na ustawi wa taifa letu. Ninafahamu Kigoma tulikuwa watu wa kwanza kwa ajili ya maboresho ya daftari la wapiga kura, lakini hiyo ilimaanisha ni kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2025 tutakapoenda kuwachagua madiwani, wabunge na mheshimiwa rais. Kwa zoezi hili, vile viparata tulivyokuwa navyo Havitatupa sifa ya kupiga kura kumchagua kiongozi wetu kwenye mtaa. Ili ushiriki vizuri kumchagua kiongozi wako kwenye mtaa ambako ndio mwanzo na kitovu cha demokrasia, lazima uje kujiandikisha. Ujiandikishe, tutambuane, na siku ya siku tutakaopiga kura ni sisi tuliojiandikisha kwenye daftari hilo la wakazi wa eneo husika.
Amesema kuwa uchaguzi wa viongozi katika kijiji na mtaa ndicho chanzo cha mzizi wa demokrasia nchini, hivyo kutojiandikisha na kushiriki kupiga kura ni kinyume cha haki ya demokrasia na kushindwa kuchagua viongozi wanaomtaka.
Tuje sasa ili atakayechaguliwa tusimlalamikie, maana tutakuwa hatuna nafasi ya kurekebisha tena mpaka miaka 5 mingine. Kwa hiyo wito wangu, tujitokeze kwa wingi, tuchague viongozi bora watakaotubeba kwa miaka mingine 5 mpaka mwaka 2029 utakapoitishwa uchaguzi mwingine wa ngazi hii. Tusiruhusu kuchaguliwa viongozi kwa sisi kutokushiriki. Kila mmoja akijitokeza, tutafikia kiwango cha idadi tuliyoitarajia, lakini pia tutachagua viongozi wale ambao watakuwa ni viongozi waliochaguliwa na watu wengi.
Kwamba ni la muhimu, usije ukalaumu viongozi waliochaguliwa kwamba hawatendi haki wakati wewe mwenyewe hukuwachagua. Inabidi tujitahidi tuje kuwachagua sisi wenyewe ili baadaye sasa tuwe na la kuwauliza, sasa tumewachagua, mbona hiki hamjatutendea, hiki hamjatutendea. Unakuwa na uwezo wa kujieleza zaidi kuhusiana na ulichokifanya wakati unawachagua na lengo lako wakilitimiza, basi na wewe unakuwa ulishiriki kwa namna nyingine kuchagua kiongozi aliye bora.
Linawafanya wananchi kuwa na haki ya kuchagua viongozi wao watakaowakilisha katika ngazi za mitaa, na watakapoweza kufika katika kujiandikisha ndivyo watakavyokuwa na nafasi na haki ya kuchagua viongozi wanaowataka, kwamba waendelee kujitokeza kwa wingi ili wawe na nafasi ya kuchagua viongozi wao katika uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unatarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwezi wa 11.
Uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024 nchini Tanzania unatarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka 2024, ukiongozwa na kauli mbiu isemayo serikali za mitaa, sauti ya mwananchi, jitokeze kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Msikilizaji na mtazamaji wa MTV, kwa ripoti hiyo kutoka magharibi mwa Tanzania mkoani Kigoma, ndio inatamatisha taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo ya Oktoba 17 mwaka 2024. Lakini kutamatika kwa taarifa ya habari hii ndiyo mwanzo wa maandalizi wa taarifa nyingine ya habari. Nikukumbushe msikilizaji na mtazamaji wa MTV kuwa tunasikika ulimwenguni kote kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa jina la MTV, lakini eneo zima la maziwa makuu kupitia redio wa shirika. Mimi ni Tryphon Odas kwa niaba ya mwandaji wa taarifa hii ya habari Hassan Chawele, Dennis Chiseka akiwa Nairobi. Asante, hadi wakati mwingine, nikutakie siku njema.